Jumuiya ya Watanzania waishio ughaibuni maarufu kama diaspora wameungana na Watanzania wenzao walioko ndani ya mipaka ya Tanzania katika kipindi hiki ambacho taifa linaomboleza kifo cha Rais Magufuli. Watanzania hao wanaoishi Uingereza, Italia na Australia wamesema wamepokea kwa mshtuko taarifa za kifo cha Rais Magufuli na kutuma salamu kwa familia na taifa.
Kwa kweli siku ya leo tumepokea taarifa hizi za msiba mkubwa wa taifa letu kwa kuondokewa na jemedari mkuu Dr. John Pombe Magufuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli hakuna maneno ambayo yanatosha kueleza au kusimulia kuonyesha jinsi gani ambavyo tumeguswa na msiba huu mkubwa. Itoshe tu kusema kwamba tunaungana na ndugu zetu wote, familia ya marehemu, serikali na Chama cha Mapinduzi na wanachama wote na Watanzania wote kwa ujumla katika kuomboleza msiba huu mkubwa. Dr. John Pombe Magufuli ni zawadi kutoka kwa Mungu ambayo amekuja ametuonyesha njia. Kwa hiyo tumuenzi kwa yake yote mazuri aliyotufanyia na aliyotuelekeza kufanya. Namuomba Mwenyezi Mungu ampe nguvu makamu wa rais, waziri mkuu na watendaji wote wa serikali katika kipindi hichi kigumu. Natoa pole pia kwa Dr. Hussein Mwinyi ambaye rais wa Zanzibar. Tunafahamu tuna viongozi mahiri na hili pia litapita. Poleni sana Watanzania, poleni sana familia ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.
Kwa masikitiko makubwa, naomba nichukue nafasi hii kuungana na Watanzania wenzangu walioko ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kutoa salamu za pole kutokana na kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Joseph Pombe Magufuli. Naomba salamu hizi zimfikie Mama Magufuli Janet. Salamu hizi ziwafikie Watanzania wote. Salamu hizi zimfikie Mama Samia kwa niaba ya viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.